Cha Uwekezaji kimepata nafasi ya kuwa sehemu ya ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ujumbe wake uliohudhuria mkutano wa FOCAC nchini China, na Kituo cha Uwekezaji kimevuna mambo 10 kwa ajili ya Watanzania hasa kwenye masuala ya uwekezaji. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, alifanya kikao na wawekezaji wakubwa nchini China, benki ya ICBC, Industrial and Commercial Bank of China, ambayo ndio benki namba 1 duniani yenye wateja zaidi ya milioni 800. Na benki hii kwa kupitia kongamano la China na Afrika wamekubaliana kuongeza wigo wa huduma zao watakazozitoa kwa wateja wao nchini Tanzania, lakini kusukuma pia hawa wateja wao milioni 800 kuja kuwekeza zaidi nchini kwetu. Lakini jambo la pili, tumepata nafasi ya kufanya mikutano na wawekezaji kadhaa ili kuweza kuendelea kuwavutia kuja kuwekeza nchini. Tumefanya mikutano kwenye sekta ya nishati, kwenye sekta ya kilimo, kwenye sekta ya miundombinu, sekta ya viwanda pamoja na utalii. Na hizi ni moja ya maeneo ambayo tunayapa kipaumbele kwa sehemu kubwa sana kuja kuyavutia kuja nchini Tanzania. Lakini sehemu ya tatu, tumepata muda wa kukutana na wawekezaji ambao wako Tanzania ili kutatua baadhi ya changamoto ambazo wanakutana nazo. Sisi kama Kituo cha Uwekezaji jukumu letu ni kuwezesha na kusaidia uwekezaji kuja nchini, lakini pia tumefanya mikutano kwa kushirikiana na wakuu wengine wa taasisi ambao wameshiriki vikao kazi hapa nchini China. Kwa mfano, kuna wawekezaji ambao wamekutana na mkurugenzi mkuu wa TANESCO ili kuhakikisha kwamba changamoto walizokuwa nazo za kufanya uwekezaji nchini Tanzania zinatatuliwa hapa hapa ambapo wamekutana katika mikutano. Jambo la nne, tumefanya kongamano la uwekezaji na kukutanisha wawekezaji 60 kutoka nchini China wenye nia ya kuja kuwekeza nchini Tanzania. Na katika kongamano hili tumenadi fursa ambazo Watanzania walituletea katika Kituo cha Uwekezaji ili waweze kunufaika na kushirikiana na wenzao kuanzisha uwekezaji nchini. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amejipambanua kwa kupitia uwekezaji kama nyenzo inayoweza kuwasaidia Watanzania kukuza vipato vyao, kukuza biashara zao, lakini pia kuondokana na umaskini. Na imekuwa jukumu letu kuhimiza makampuni kutoka kote duniani kuja kushirikiana na Watanzania ili waweze kuanzisha biashara na kukuza uchumi. Lakini jambo la tano, kufuatia makubaliano ya FOCAC 9 ya mwaka 2024, Tanzania imekuwa nchi ya kwanza kuanza utekelezaji wa makubaliano ya FOCAC yaliyoingiwa tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2024. Siku iliyofuata Kituo cha Uwekezaji kilisaini makubaliano na Weihai City, jimbo na mji wa Weihai, ili kuweka daraja la kuvutia uwekezaji kutoka Weihai kuja Tanzania. Kituo cha Uwekezaji kitakuwa mstari wa mbele kukutana na wawekezaji wa Weihai na kuwakutanisha na wenzao ambao wako Tanzania ili waweze kufungua biashara pamoja, biashara za kwenye viwanda, biashara za kununua bidhaa nchini China kuleta Tanzania, biashara za kutoa bidhaa Tanzania kupeleka pia nchini China. Kwa hii ni fursa kubwa na ni jambo la kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwamba baada ya makubaliano ambayo wakuu wa nchi waliingia, Tanzania imekuwa nchi ya kwanza kuanza utekelezaji wa makubaliano yale ambayo tumeyaona. Jambo la sita, Tanzania iko mbioni kukamilisha mkataba wa mashirikiano na jimbo la Hunan. Jimbo la Hunan limetenga dola bilioni 4 kwa ajili ya kuwekeza katika nchi za Afrika. Linatambulika hapa nchini China kama jimbo namba 1 ambalo ndio geti la kufungulia uwekezaji nchini Afrika. Na sisi kama Tanzania tumeamua kuchukua hatua za makusudi kuweka daraja kwa ajili ya kuhakikisha wawekezaji kutoka Hunan wanakuja kushirikiana na wawekezaji kutoka Tanzania kufanya uwekezaji kwa pamoja, na sisi lengo letu hizo dola bilioni 4 zote zije nchini Tanzania. Jambo la saba, tumeanzisha mzunguko wa pili wa miaka 60 ya ushirikiano wa uchumi kati ya China pamoja na Tanzania. Katika hili Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, amegusia kwamba katika mazungumzo ya Mheshimiwa Rais pamoja na mwenzake Xi Jinping waliweza kukubaliana kutenga dola bilioni 10 za uwekezaji nchini Afrika, barani Afrika, lakini sisi kama Kituo cha Uwekezaji tumepewa jukumu la kuhakikisha angalau theluthi ya uwekezaji huo unakuja nchini kwetu. Kwa hiyo Kituo cha Uwekezaji tutashirikiana pamoja na mamlaka za hapa China pamoja na jumuiya za wawekezaji nchini Tanzania na jumuiya za wafanyabiashara kuhakikisha kwamba mitaji hii ya takriban dola bilioni 3 inakuja kwetu. Mavuno ya tatu ya mwisho ni yale ambayo Watanzania tunatakiwa na sisi kujiongeza kama Mheshimiwa Rais alivyosema, Ili tuangalie ni kwa namna gani tunaweza tukanufaika. Jambo la kwanza, kutokana na reli ya Tazara na reli ya SGR, fursa kubwa sana ya kutenga kongani za viwanda. Kwa hiyo wenzetu wote ambao wako kwenye sehemu ambako reli inapita, ni muhimu sana kwa halmashauri pamoja na wawekezaji kuweka na kutenga maeneo ya viwanda ili wanapokuja wageni waweze kushirikiana na Watanzania kuanzisha viwanda, kuzalisha bidhaa, kuweka kwenye reli ziende kwenye bandari pamoja na kuletwa katika soko letu la China. Mavuno ya nane ni ubia. Mtanzania yeyote ambaye anataka ubia na wawekezaji kutoka nchini China aje katika kituo cha uwekezaji, afahamu kwamba serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imefungua milango kwa ajili yao. Unataka kupata mbia wa kuendeleza mashamba makubwa, unataka kupata mbia wa kuanzisha viwanda, fahamu kwamba fursa hizi zipo Weihai, fursa hizi ziko Hunan na fursa hizi zinatokana na ziara ya Mheshimiwa Rais katika FOCAC mwaka huu 2024. Kwa hiyo njoo kituo cha uwekezaji na mpango wako wa biashara. Jukumu letu sisi ni kukusaidia na wewe kunufaika na haya mavuno 10 ambayo Mheshimiwa Rais anayaleta kutoka nchini China. Lakini jambo la mwisho ni uzalishaji wa bidhaa. Wewe mkulima, wewe mwenye kiwanda, China imefungua masoko yake kwa 100% kwa bidhaa zote za viwandani na bidhaa zote za kilimo. Kwa hiyo korosho zaidi, tumbaku zaidi, bidhaa za maua, bidhaa za matunda, lakini pia bidhaa nyingine zozote ambazo tunaweza tukaziuza katika soko la China. Kwa hiyo uwekezaji uongezeke mkiwa na uhakika kabisa kwamba Mheshimiwa Rais tayari anahakikisha mavuno yenu ya Tanzania yana soko huko duniani ikiwemo nchini China. Haya ndiyo mambo 10 ambayo tumeyapata kutokana na ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hapa nchini China kwa ajili yako wewe Mtanzania.